Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 1,384,186 wa shule ya msingi walisajiliwa kufanya mtihani, wakiwemo wasichana 723,027 sawa na asilimia 52.23 na wavulana 661,159 sawa na asilimia 47.77. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwepo pia watahiniwa wenye mahitaji maalum ambao idadi yao ilikuwa ni milioni 4,221 sawa na asilimia 0.3 ya watahiniwa wote ambao walisajiliwa. Sasa katika hao waliosajiliwa watahiniwa 1,350,881 sawa na asilimia 97.59 walifanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 709,556 sawa na asilimia 98.14 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 641,325 sawa na asilimia 97 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 33,305 sawa na asilimia 2.41 ya watahiniwa waliosajiliwa hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Kati yao wasichana ambao hawakufanya mtihani walikuwa 13,471 na wavulana walikuwa 19,834. Sasa nitoe taarifa ya matokeo, na katika matokeo haya nitakayoyatolea taarifa yamepangwa katika makundi ya umahiri ambao umebainishwa katika jedwali la kwanza lenye kichwa cha habari viwango vya alama katika makundi ya umahiri. Jedwali la kwanza hili mtaliona kwenye taarifa yangu ambayo mtapatiwa. Sasa kuhusu ufaulu wa jumla, jumla ya watahiniwa 1,073,402 kati ya watahiniwa 1,348,073 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 79.62 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya A, B na C. Kati yao wasichana ni 558,825 ambao ni sawa na asilimia 78.91 ya wasichana wenye matokeo, na wavulana ni 514,577 ambao ni sawa na asilimia 80.41 ya wavulana wenye matokeo. Mwaka 2021 wa 97,802 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 81.97. Hivyo kitakwimu kuna punguo la ufaulu kwa asilimia 2.35. Japokuwa kwa idadi ya watahiniwa waliofaulu imeongezeka kwa watahiniwa 165,600 sawa na asilimia 18.24 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa hao wafuatao. Watahiniwa 179 ambao wakati wa mtihani waliugua au walipata matatizo na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au baadhi ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine ya kurudia kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Aidha, Baraza la Mitihani shule ya msingi, Kesto Hill shule ya msingi, Green Acres shule ya msingi, Great Vision shule ya msingi, Mtendeni shule ya msingi na Maktaba shule ya msingi. Vituo vyote hivi ni vya mkoa wa Dar es Salaam ambao wanatuhumiwa kufanya udanganyifu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Wakibainika kufanya udanganyifu, matokeo yao yatafutwa kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani mwaka 2016, na endapo hawatabainika kufanya udanganyifu watapewa matokeo yao. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani yaliyofutwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa 1,350,881 waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 32b cha kanuni za mitihani mwaka 2016 kikisomwa pamoja na kifungu 52 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107. Ndugu wanahabari, shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani kwa sababu ya kukiuka kanuni za mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania limevifungia vituo vya mitihani 24 sawa na asilimia 0.13 ya vituo vyote 17,935 vilivyofanya mtihani ambavyo vimethibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani cha mwaka 2016. Na vituo hivi vimefungiwa hadi hapo baraza litakapojiridhisha bila shaka kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: Kadama shule ya msingi iko halmashauri ya Chato Geita. Rweikiza shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Kilimanjaro shule ya msingi iko halmashauri ya Arumeru Arusha. Sahare shule ya msingi iko jiji la Tanga Tanga. St Anne Marie shule ya msingi halmashauri ya Ubungo Dar es Salaam. Ukerewe shule ya msingi iko halmashauri ya Ukerewe Mwanza. Karume shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Al Hekima shule ya msingi iko jiji la Dar es Salaam Dar es Salaam. Kazoba shule ya msingi kwa halmashauri ya Karagwe Kagera. Mugini shule ya msingi kwa halmashauri ya Magu Mwanza. Busara shule ya msingi kwa halmashauri ya Magu Mwanza. Jamia shule ya msingi kwa manispaa ya Bukoba Kagera. Winners shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Musabe shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Elisabene shule ya msingi iko halmashauri ya Tunduma Songwe. High Challenge shule ya msingi iko jiji la Arusha Arusha. Tumaini shule ya msingi iko halmashauri ya Sengerema Mwanza. Olele shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Mastiliti shule ya msingi iko halmashauri ya Chalinze Pwani. Moregas shule ya msingi iko halmashauri ya Tarime Mara. Leaders shule ya msingi iko halmashauri ya Rorya Mara. Kivulini shule ya msingi iko Mwanza jiji Mwanza, na St Severini shule ya msingi iko halmashauri ya Biharamulo Kagera.
Nukta TV,